Angalia Al Kheri Online TV.
Jamani, wanafunzi mpo? Mpo hoi hai. Wanafunzi msilale, lale lale, wanafunzi msilale, bado mapinduzi na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano. Walimu msilale, lale lale, walimu msilale, bado mapambano. Na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano. JUWAKITA msilale, lale lale, JUWAKITA msilale, bado mapambano. Na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano.
Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sasa kwa heshima upande mti ukionyesha ishara kwamba umezindua, na ikiwa ni siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mama upige goti uweze kupanda mti. Wakati huo aliandaliwa kwa ajili ya maji naye ajiandae.
Na wengine wakapanda.
Tumpigie mama yetu makofi wakati anapanda mti. Tumpigie mama makofi wakati anapanda mti. Anapanda mti wakati huo basi na mama yangu yule mwingine.
Happy birthday to you. Happy birthday dear mama.
Dr.
Happy birthday to you.
Samia, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mama Samia.
Mimi ndio mkurugenzi wa idara ya usimamizi, uwajibikaji na mahusiano na ndiye mkuu wa protocol. Sasa na upanda mti, kuashiria heshima kabisa.
Anapanda mti. Hebu jamani changeni. Happy birthday to you. Happy birthday dear President. Happy birthday to you.
Happy birthday, Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yes.
We love you. Pia kule wenye kata yao hapo.
Happy birthday dear President, anzisha mwimbo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear President. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear President. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Happy birthday to you. Happy birthday dear President. Happy.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitazungumzia kidogo kuhusiana na mazingira kuendana na Qur'ani inavyosema. Katika Uislamu mazingira yanachukuliwa kuwa ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanadamu wamepewa jukumu la kuyatunza kama wasimamizi. Kutunza mazingira ni sehemu ya kuonyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Neema hizi zote na mfano wa Qur'an tukufu, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaweka wazi umuhimu na uhifadhi wa kuzuia mazingira. Aya ya 36, sura 36 aya ya 33 mpaka 35 inasema, wa ayatul lahum al-ardu maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminha yakulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al-uyun liya'kulu min thamarihi wa ma amilathu aydihim afala yashkurun. Aya inasema, aya inasema ardhi iliyokufa nasi tukaifufua na tukatoa ndani yake nafaka, wakawa wanazila na kufanya ndani yake mabustani ya mitende na mizabibu, na tukachimbua chemchem ndani yake ili wale matunda yake, na hayo hayatafanywa na mikono yao, basi je, hawashukuru? Aya hizi zinatukumbusha wanadamu juu ya neema za Mwenyezi Mungu katika kuumba ardhi yenye rutuba na vyanzo vyake. Hadithi inasema umuhimu wa upandaji miti ulisisitizwa kiasi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitamka, mtu ambaye atakuwa katika wakati mgumu wa mwisho wa dunia kiyama akiwa na mti wake mti mkononi. Yaani hii miti tulioipanda siku ya kufufuliwa, basi Mwenyezi Mungu atatufufua tukiwa tumeishika mikononi. Hii inaonyesha umuhimu wa kudumu wa upandaji miti hata katika hali ngumu sana. Aidha, ilihimiza upandaji miti kwa ahadi ya ujira thawabu. Yaani tukipanda miti kama hivi, Mwenyezi Mungu anatulipa thawabu. Mwenyezi Mungu anatulipa thawabu endelevu hata baada ya kifo cha upandaji. Yaani hii ni sadaka tujaria. Sadaka tujaria Mwenyezi Mungu anatulipa wakati huu ambao tumepanda, na mpaka tutakapofufuliwa basi tutakuwa sisi tunalipwa. Huo ndio umuhimu wa upandaji wa miti. Kwa hiyo upandaji wa miti umetajwa katika Uislamu tangu enzi hizo Qur'ani iliposhushwa, basi Mwenyezi Mungu aliitaja hali ya mazingira. Ameyataja mazingira katika kitabu chetu kitukufu. Mfano, tunapopanda miti basi Mwenyezi Mungu anatulipa tangu wakati wa kupanda mpaka akhera. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie miti hii tuliyoipanda tuikute mbele ya haki huko kesho kwa Mwenyezi Mungu, na tunamuomba atupe malipo ya kupanda miti hii.
Mwenyezi Mungu tujalie shughuli hii iende salama, tumalize salama. Mwenyezi Mungu tuongoze katika hili. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin, amin. Naomba sasa ni kwa Mheshimiwa Mkuu ambaye ni mama yetu, uniruhusu sasa nimkaribishe mkuu wa shule aweze kutoa utambulisho na tuweze kufahamu aliyokuwa nao mahali hapa. Mkuu wa shule, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi Bi Hajati Shamim Khan, waziri wa Morogoro mjini na waziri mstaafu. Kwanza kabisa ni kukaribisha sana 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 wewe na ujumbe wako, kuwakaribisha sana katika shule ya sekondari Kitunda Relini. Karibuni sana. Nimefurahi sana kujumuika nanyi siku ya leo. Naomba sasa nifanye utambulisho kama ifuatavyo. Naomba kutambua uwepo wa viongozi wa kata kama wamejumuika nasi, msimame mwafungie mkono wageni. Uwepo wa viongozi wa kata. Nitambue uwepo wa mtu muhimu sana, afisa elimu kata wa kata ya Kitunda, lakini pili ni mkuu wa shule ya sekondari Kitunda, lakini tatu ndiye mjenzi wa shule hii. Fedha zote zinapitia kwenye akaunti ya kiongozi huyu mahiri sana, na atasema neno. Nashukuru kwamba amesimama na tumemwona, lakini naamini mheshimiwa mgeni rasmi atafuta nafasi ya kusema neno. Nitambue uwepo wa walimu wa shule ya sekondari Kitunda Relini, naomba msimame tuwapungie wageni mkono. Nitambue uwepo wa wanafunzi wawakilishi, uwepo wa wanafunzi wawakilishi kutoka shule ya sekondari Kitunda, naomba msimame. Na washukuruni sana, na narudia kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana Kitunda Relini Sekondari, asanteni sana.
Asante mwalimu mkuu, kaka yetu Mseti Wambura, mwalimu wa sekondari yetu ya Kitunda Relini. Na sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mariam Mtambo, mwenyekiti JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, aweze kutoa utambulisho.
Bila kupoteza muda, natakiwa nitambulishe uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya. Natambua uwepo wa katibu wangu, dada yangu Bi Subira Mwakibete ambaye tuko naye hapa. Natambua uwepo wa mdogo wangu Fatma, mshairi wetu JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, na wanaJUWAKITA wote wa mkoa. Nafikiri wako njiani wanakuja, foleni wamesema ni kubwa, watakapofika watasimamishwa, na viongozi baadhi wa wilaya tofauti. Lakini hapa tuna mwenyekiti wetu wa wilaya ya Ilala, mdogo wangu Ashley Hans, natambua uwepo wake akiambatana na viongozi wa wilaya ya Ilala, naomba msimame. Viongozi wa kata JUWAKITA wilaya ya Ilala, naomba msimame. Nafikiri hapa ndo tumeishia hapa, lakini tuna mgeni wetu Mama Shamim Khan kutoka JMAT, mdogo wangu Fatma Kikidis. Tukiwa tumeungana na WIPAS miaka yote tunapofanya swala la upandaji wa miti, mama yetu Mama Tahera hajatuacha mkono na kabineti yake yote kwa ujumla. Kwa kweli mama yangu, Mwenyezi Mungu akulipe, akuhifadhi kwa kazi nzito kubwa yenye fitina na majungu, lakini hujatuacha. Unafanya kazi nzuri sana. Kwa heshima kubwa ya mwenyekiti wetu wa taifa Mama Shamim Khan, Mungu akuhifadhi. Nimesahau kukusifia dadangu Subira kwa kazi kubwa aliyoifanya mpaka tukafika hapa. Mungu akuhifadhi na wewe mama, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Mtambo, mwenyekiti JUWAKITA mkoa. Na sasa nichukue nafasi nzuri kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumkaribisha mgeni rasmi Mama Shamim Khan aweze kutambulisha wageni ambao yuko nao, na baada ya hapo nitakwenda kwenye utaratibu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Asanteni. Mheshimiwa mkuu wa shule, kijana wangu ndio huyu aliyezungumza, anaitwa Bi Mariam Mtambo. Alafu tunaye mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Ilala, Ashley, huyu ndio mwenyeji wetu, umenielewa? Lakini nimefuatana na wajumbe wa JUWAKITA Taifa, naomba msimame. Hawa wote wa taifa. Huyu ni mlezi anaitwa Hajat Zawadi Ali, naomba mkae. Ni mlezi wa kanda ya Mashariki, analea mikoa minne: Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Tanga. Kwanza pia niwatambulishe tena kamati iliyofanya kazi. Naomba Ashley simama. Hadija hayupo. Bisubira simama, tulikuwa pamoja. Bi Hawa Shafi, Bi Aziza, Mariam, Aisha, msikae, Aisha. Hawa ndio wamefanya kazi kubwa, maana ndio walikuwa wanakamati wa maandalizi.
Tuwapigie makofi mengi mengi. Kamati oe! Kamati safi!
Haya.
Wanawake tunaweza hatuwezi? Mheshimiwa, endelea.
Haya. Kwa hiyo natoa shukurani za dhati kwa kamati iliyofanya kazi vizuri, lakini zaidi ningependa pia kumshukuru Subira Mwakibete, yeye ametutafutia shule hii, kasema twendeni hapa
Mwakibete oe!
na pia akatupatia mahala pa kupatia miche. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri.
Da Subira, simama kwanza upate makofi yako. Mpeni makofi yake jamani, mpeni maua akiwa hai. Hongera sana katibu wa mkoa.
Wana wenzetu kutoka JEMAT tayari kisha tambulishwa, lakini si vibaya wasalimie. Najitaje we ni nani na nafasi yako.
Watoto oye!
Oe!
Happy birthday kwa mama oye!
Oe!
Tanzania ya kijani oye!
Oe!
Mimi kwa jina naitwa Fatma Fredrick Kidis, ni mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na ni balozi wa amani duniani kwa tiketi ya wanawake IWPG ya nchini Korea. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Mratibu na Balozi wa Amani Duniani kwa utambulisho. Watoto wamekufurahia sana.
Amina yuko wapi? Amina wa Wipers. Wipers, Amina wa Wipers, njoo watambulishe wenzako wa Wipers.
Haya, dada Amina, karibu kwa ajili ya utambulisho wa watu wa WIPAS.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sisi kutoka katika taasisi ya WIPAS tumeungana na msafara huu kwenye tukio hili kabisa la kuadhimisha siku ya mama, lakini pia kuacha kumbukumbu ya sadakatul jariya ya upandaji miti. Tupo na mama yetu mlezi, Mama Tahira, na imani ni maarufu, labda anyanyuke wanafunzi wamjue.
Mama Tahira, karibu simame, mpigieni makofi mama yetu kutoka WIPAS.
Lakini nimeongozana na wamama kutoka darsa ya Chang'ombe, nao naomba wanyanyuke mwaone. Hawa ni wanafunzi, japokuwa ni wamama lakini ni wanafunzi. Katika msafara huu kuna mwalimu mwenzangu Teacher Husna, naomba na unyanyuke atuone. Asante sana.
Na wewe mwenyewe.
Mimi naitwa Mwalimu Amina Baraka, natokea WIPAS. Asante.
Asante sana Madamu Amina, lakini pamoja na una malaria lakini umejitahidi sana kutoa utambulisho.
Tumesema hapa JUWAKITA. JUWAKITA ni kitu gani? Baadaye nitainuka kutoa speech yangu, lakini angalau mfahamu JUWAKITA ni kitu gani. JUWAKITA kirefu chake ni Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, JUWAKITA. JUWAKITA ni chombo cha BAKWATA. Kiongozi wetu ni Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar Zuberi. JUWAKITA ipo katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Ndio maana huyu aliyekaa kwangu huyu ni mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, na mikoa yote toka Kigoma, Iringa, Njombe, Morogoro wapo, JUWAKITA ipo na uongozi upo. Lakini pia wilaya zote za Tanzania bara ina JUWAKITA. Misikiti yote ina JUWAKITA. Kwa hiyo tumejikita sisi katika shughuli za dunia na dini, dunia na
Hahela.
akhera. Mmenielewa vijana? Maana
Makofi kwa mama jamani. Bado muda wake wa kusema, lakini anatoa utambulisho wa neno JUWAKITA.
Bado JUWAKITA, mimi nikizungumza naomba tafadhali. JUWAKITA toka wakati huo mnasikia JUWAKITA, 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 ndio maana yake hiyo, na ndio maana ni chombo cha kina mama tumekuja sisi, lakini hatuna ubaguzi, tuko na mwalimu Wambura. Mimi kwa profession ni mwalimu, nimefundisha Morogoro, nikapanda panda kidogo, nikawa afisa elimu wa wilaya, nikagombea ubunge, nikawa mbunge wa Morogoro mjini, nikapewa wizara ya viwanda na biashara, and then nikapewa wizara nyingine, maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Kwa hiyo tumekuja hapa ni mifano, uwe na wivu wa kimaendeleo. Wivu wa nini? Wa kimaendeleo. Mama Shamimu kapanda na mimi je? Sio yule kavaa na mimi nivae. No, ule sio wivu. Leta wivu wa kimaendeleo. Nitazungumza zaidi nikipata nafasi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa utambulisho, lakini pia umetupa neno ambalo tulikuwa wengine hatulijui, wengine tulikuwa tukilijua, lakini umetupa heshima kubwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ni kwa heshima yako nitambue watu ambao wameingia kwa sasa.
Sawa sawa.
Nimtambue Mheshimiwa Aisha Mpatila, mkurugenzi wa habari JUWAKITA. Asante. Asante Mheshimiwa kwa maelekezo. Mkurugenzi wetu ya Kanda Mashariki Mheshimiwa Ajat Zawadi Ali, mama karibu utupe salamu kutoka kule Kanda Mashariki. Wakati huo unakuandaa mkuu wa shule ujiandae kwa ajili ya speech ya utambulisho wa shule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zawadi Ali, ni mlezi wa kanda ya Mashariki, nahudumia mikoa minne: Tanga, Dar es Salaam, Morogoro na Pwani. Vijana moto!
Moto.
Vijana moto!
Moto.
Assalamu alaikum.
Tayari mama ametoa salamu zake, mmeona protocol hiyo imeenda vizuri kabisa. Mwalimu mkuu, ni wakati wako sasa utupe historia ya shule yetu ya sekondari ya Kitunda Relini, na baada ya hapo utamkabidhi afisa elimu Mike aweze kutusalimia. Karibu.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi Bi Hajati Shamim Khan, mbunge mstaafu wa jimbo la Morogoro mjini na waziri mstaafu na sasa mwenyekiti wa JUWAKITA Taifa. Naomba sasa kuwasilisha taarifa fupi inayohusiana na ujenzi wa shule ya sekondari Kitunda Relini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam iliingia mkataba na mkandarasi Muniku Construction Tanzania Limited kwa ujenzi wa shule ya sekondari Kitunda Relini tarehe 29 Novemba 2024 kwa muda wa miezi 18, ambapo ujenzi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 31 Mei mwaka 2026. Mradi huu unatekelezwa kwenye eneo lenye ukubwa wa ekari 2.76 ukijumuisha jengo lenye sakafu 4 zenye jumla ya eneo la mraba 4100 zikijumuisha madarasa 16, maabara 4 za masomo ya biology, chemistry, physics na geography. Pia kuna chumba cha kujifunzia kompyuta ICT room kimoja, maktaba moja, ofisi 12 za walimu, store 2, matundu ya vyoo 53 yakijumuisha matundu ya vyoo vya kawaida 40, matundu ya vyoo kwa watu wenye mahitaji maalumu 8 na matundu 5 ya walimu. Pia kuna sehemu za haja ndogo, yani urino, kwa wavulana zipatazo 8. Hadi sasa mradi huu uko hatua za umaliziaji, ambapo mradi unatarajiwa kukamilika ndani ya muda wa ujenzi. Lengo la mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi huu unalenga kuwapatia elimu watoto wote waliofikia hatua ya kupata elimu ya sekondari wanaoishi katika kata ya Kitunda na maeneo jirani ya kata hii. Vile vile unalenga kupunguza msongamano wa wanafunzi uliopo katika kata shule mbili za Kitunda Sekondari na Makala Mengi Sekondari zilizopo katika kata hii ya Kitunda. Miundombinu ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu ya ujenzi wa shule hii ya Kitunda Relini ni kama ifuatavyo. Kuna madarasa 16, ujenzi kwa hatua ya umaliziaji, maabara 4, ofisi 12, matundu ya vyoo vya kawaida 40, matundu ya vyoo vya watu wenye mahitaji maalum 8, maktaba 1, ICT room 1, store 2 na karo la choo 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ya mradi huu pindi utakapokamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utapunguza msongamano wa wanafunzi uliopo kwa sasa katika shule mbili zilizopo katika kata ya Kitunda, yaani Kitunda Sekondari na Makala Mengi Sekondari.
Pili, utawapunguzia umbali wanafunzi waliokuwa wakilazimika kupangiwa shule za mbali na maeneo wanayoishi kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha hizi ambazo zinaenda kuwanufaisha Watanzania wengi, hususani wakazi wa kata ya Kitunda na nje ya kata ya Kitunda, kwa kuwezesha kupata ajira wakati wa ujenzi na elimu kwa wanafunzi mara baada ya mradi huu kukamilika. Tunamtakia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kila la heri katika sikukuu yake ya kuzaliwa hii leo. Tunaishukuru sana taasisi unayoisimamia JUWAKITA kwa uamuzi muhimu wa kuwa ya kwanza kuja kupanda miti katika shule hii ya Kitunda Relini Sekondari. Mmefanya hivyo kuunga juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhakikisha kuwa tunayatunza mazingira yetu na rasilimali zetu za asili kwa maendeleo endelevu. Tunawashukuru viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mkuu wa mkoa RAS pamoja na viongozi wa wilaya ya Ilala wakiongozwa na mkuu wa wilaya DAS, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, afisa elimu sekondari kwa usimamizi, ufuatiliaji na maelekezo mbalimbali ili kuhakikisha mradi huu unaendelea vizuri hadi kukamilika kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wetu wa shule ya sekondari kaka yetu Mseti Wambura Msoma oye. Hii ni kanda maalum. Naomba sasa maiki iende kwa afisa elimu uweze kutupa salamu za kata, na baada ya hapo nitamkaribisha Fatuma Baruti kwa ajili ya shairi. Ujiandae.
Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti JUWAKITA Taifa na waziri mstaafu Hajati Shamim Khan, Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti JUWAKITA Mkoa, Bibi Subira Mwakibete, katibu JUWAKITA, Bi Ashley Has, mwenyekiti JUWAKITA Ilala na mwenyekiti wa maandalizi, mkuu wa shule Kitunda Relini Sekondari Mwalimu Mseti Wambura, walimu wote na wanafunzi wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama nilivyotambulishwa na mwalimu aliyotangulia, naitwa Madam Hidaya Mohamed Damla. Niko hapa nina kofia mbili, nikiwa kama mlezi na msimamizi wa ujenzi wa shule hii ya Kitunda Relini Sekondari. Vile vile namwakilisha afisa elimu wa kata ya Kitunda ambaye kwa siku hii ya leo ana majukumu mengine. Awali ya yote, napenda kukukaribisha na kukushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi Madam Shamim Khan Hajati, karibu na tunashukuru kwa kututeua na kuwa taasisi ya kwanza kuja kututembelea na kutupandia miti katika shule mpya hii ya Kitunda ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni. Allahu Akbar. Tunasema asante sana na karibu sana. Wote tunatambua umuhimu wa miti, tunatambua umuhimu wa kutunza mazingira. Tuna imani miti hii itatufaa kwa mambo mengi sana, ikiwepo kivuli pamoja na matunda na vile vile kupendezesha mazingira ya shule kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata hii ya Kitunda ina shule mbili tu za sekondari ambayo ni Kitunda Kubwa, Kitunda Mama ambayo mimi ndio mkuu wa shule, na shule ya sekondari Makala Mengi. Na shule hizi zina wanafunzi wengi ukilinganisha na mahitaji yaliyopo katika kata hii ya Kitunda. Tuseme kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kutuongezea shule nyingine ambayo italeta idadi ya shule za sekondari tatu kwenye kata hii ya Kitunda na kuweza kupunguza msongamano wa wanafunzi uliokuwepo katika shule mbili za sekondari, yani Kitunda na shule ya sekondari Makala Mengi. Tunakushukuru mgeni rasmi kwa kuja kuadhimisha siku hii ya kuzaliwa mpendwa wetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye shule hii ya sekondari Kitunda Relini na miongoni mwa shule nyingi za Ilala, lakini ukaona utuchague sisi. Mwenyezi Mungu akubariki sana na Mwenyezi Mungu akujalie kheri nyingi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema siku zote mgeni aje mwenyeji apone. Shule hii inaenda kuanza hivi karibuni, lakini bado mahitaji ni mengi. Shule itahitaji vitendea kazi ili walimu na wanafunzi waweze kupata utulivu katika kukamilisha swala zima la ufundishaji na ujifunzaji. Ikikupendeza Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba tena, mahitaji ni mengi, tunahitaji vitendea kazi ni vingi, bado havijakamilika, kama vile viti na meza za walimu, viti na meza za wanafunzi, kompyuta, photocopy mashine, vitabu, madaftari, peni, kalamu na vitu vingine vingi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna imani hautaishia hapa, utaendelea kutushika mkono, utaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuishika mkono shule hii na kuifanya isimame na iweze kuendelea zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi na crew yako nzima, mimi niseme ninakushukuru na ninawakaribisha sana Kitunda Relini Sekondari. Karibuni sana.
Himidi kwake Karima, muumba dunia nzima, amezaa mama kipenzi chetu daima, tunu kina mama baba Tanzania nzima, meza ya Mama Samia mlezi wa Tanzania. Kwanza na kusalimia mama kipenzi cha watu, salamu Mama Samia, wewe ni mtu wa watu, waitunza Tanzania, tunza na tunu zetu. Pongezi Mama Samia, na kazi iendelee. Naanza na kukupamba Rais Mama Samia, mama usiyebabamba, Mola kakujalia, kiongozi tena mwamba, taifa washikilia. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Zenji ni Kizimkazi ndiko ulipozaliwa, mama we kazi kazi, hakuna usichojua. Utawala kwa uwazi, kizingua wapangua. Meza wa Mama Samia, mlezi wa Tanzania. Maana ya jina lako Samia ni msikivu, Suluhu kusikizana kwa upole nyenyekevu. Hasani ni bora sana, nzuri iso maumivu. Meza wa Mama Samia, mlezi wa Tanzania. Washawasha mishumaa, mama siku imefika, shangilia kishujaa, umri waongezeka. Kuzeeka ni kukua, wajibu mpya kushika. Meza wa Mama Samia, mlezi wa Tanzania. Tarehe kama ya leo ulikuja duniani, ndugu za wengine haikuwa furahani, nasi twafurahi leo kwa kubwa yako thamani. Furaha ya kuzaliwa, maisha marefu kwako. Umeongeza mwaka na sisi twafurahia, mwaka wa fanaka, mambo yakawa sawia. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Ya Rabbi akubariki, akujaze na afya, akuondoshe dhiki, wewe na taifa pia. Tupendane halaiki, umoja kushikilia. Happy birthday mama Samia Suluhu Hassan. Tupo pamoja hakika kuijenga Tanzania, nchi iliyosifika, mama yetu simamia. Tena inakubalika na hata kupendwa pia. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Wewe ndiye wetu mama, nchi umeshikilia, umetuweka salama, maisha twafurahia. Wazileta lawama ni husuda puuzia. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Wenye chuki potezea, wabakie kuumia, ni wengi wameenea, mabaya watutakia, na sisi twakuombea, kupe nguvu jalia. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Muda wa kuchapa kazi mama twakuaminia, haishuki yako hadhi, fitina wanazotea. Ya Rabbi ya kuhifadhi, ung'are kwenye dunia. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Asante Mama Shamimu, mwenyekiti wa taifa, ujio wako muhimu, hudumu wako wadhifa. Katika siku adhimu, siku ilojaa sifa. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Naye Mama Mariamu mtambo tumsifia, zimfikie salamu miti umetupandia. Amjalie karimu juhudi alizotia. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Dada Subira basi, katibu wetu mkoa, umeungana na sisi wala haukujitoa. Atakulipa Kudusi, mambo yatakuwa poa. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Nawe mwalimu Wambura, mwenyeji wetu sikia, kiongozi ulo bora, Mungu atakulipia. Elimu yako ya ng'ara, tena wanafurahia. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Afisa elimu kata, dada yetu Hidaya, umefanya kazi kubwa, Mola atakulipia. Kitundani namba moja, hakika twafurahia. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. WIPAS na JUWAKITA tumeshiriki sawia, hakika tukusita, kazi tumesimamia. Kujisifu sita sita kwa njema yetu mia. Happy birthday mama, Mama Samia Suluhu. Twapongeza TBC, ni idhaa yetu bora, yaelimisha jamii, JUWAKITA anatokea jijini Dar es Salaam.
Asante sana. Makofi mengi, makofi mengi kwake Ukti Fatma. Simama kidogo, japokuwa leo hujisikii vizuri, lakini pata makofi mengi mengi na mkono. Anapata mkono pale na ametuzwa fedha nyingi nyingi. Mgeni rasmi anataka kusema neno. Mama, karibu.
Jamani, kaweza.
Ameweza.
Ameweza. Simama. Ameweza mama.
Ameweza sana.
Akina mama tunaweza.
Tunaweza.
JUWAKITA je?
Safi sana.
Wanafunzi mpo? Tumeweza eh? Wasichana wapo wanafunzi, hebu niwaone. Wako wapi? Wasichana hebu simameni. Simama.
Stand up all students.
Simama wasichana. Mmemwona mwenzenu? Eh? Ndio mjifunze. Sio mimi naenda kuvaa vitafunio. Mmenielewa vijana wangu? Haya, hongera, hongera sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi mama yetu Shamim Khan kwa pongezi. Naomba sasa nimwalike yule mwanafunzi aliyeandaliwa kwa ajili ya kutueleza umuhimu wa mazingira na siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais. Pigeni makofi wakati anakuja jamani. Mbona mnabana makofi? DJ, nikaribishie mwanafunzi.
Kuridhia na pambana kwa hali kutusimamia, waleta hapa tukifurahia.
DJ, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kishamaliza kusema lile neno nitakupa umbele nilichokiona. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri na mbunge mstaafu wa Morogoro mjini, wazazi, walimu na viongozi wetu wa serikali, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nashukuru viongozi wote mliopata nafasi ya kufika katika siku hii ya leo ya kuifungua shule yetu, na nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuitambulisha mada inayohusu umuhimu wa kutunza mazingira. Kwanza kabisa, mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu ikiwemo mimea, majengo, milima, barabara na kadhalika. Zifuatazo ni baadhi ya faida za kutunza mazingira na kuhifadhi mazingira yetu. Kwanza kabisa, tunapata hewa safi ya oksijeni ambayo kila mtu nadhani anajua kwamba hewa hiyo hutumika katika upumuaji kwa viumbe hai wote ikiwemo binadamu. Hivyo tukitunza mazingira yetu kwa kuhifadhi miti tutapata hewa safi. Pili, tutaepukana na magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na malaria ambayo husababishwa na uwepo wa wadudu kama vile mende, nzi pamoja na mbu kwenye mazingira yetu. Hivyo tukitunza mazingira tutaepukana na magonjwa kama hayo. Tatu, tutayafanya mazingira yetu kupendeza na kuvutia. Hivyo upandaji wa miti hupelekea shughuli nyingine za kibinadamu kufanyika kama vile utalii. Kama tukihifadhi miti yetu vizuri hupelekea kuwepo kwa mvua za kutosha na kupunguza ongezeko la joto duniani ambalo limekuwa ni tatizo kubwa linalotokana na uchafuzi wa mazingira ikiwemo ukataji wa miti ovyo. Pia hunufaisha kizazi cha sasa na cha baadaye. Hivyo tunashauriwa kuendelea kuyatunza na kuhifadhi mazingira yetu. Mambo yanaweza kuchangia uharibifu wa mazingira ni kama vile ukataji wa miti hovyo bila kupanda miti, ambapo huweza kupelekea ukame na kuongezeka kwa joto duniani. Pia kuchafua vyanzo vya maji pamoja na moshi unaotoka viwandani na kwenye magari, mambo hayo yanaweza kuchangia uharibifu wa mazingira. Utunzaji wa mazingira ni jambo la Watanzania wote na sio la mtu mmoja, taasisi au serikali. Hivyo tunapaswa kuyatunza mazingira yetu kwa pamoja na ushirikiano. Pia ningeomba kutumia nafasi hii na fursa hii adhimu kwa kumtakia Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, heri ya siku ya kuzaliwa na Mungu ampe miaka mingi na maisha marefu na hekima katika utekelezaji wa majukumu yake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha 4 mwaka huu. Mimi niwaombe viongozi, kabla mjaondoka, muombe watoto wa form 4 dua. Division 1 ya 0.7 isikosekane kwa mambo haya mazingira, hiyo itatokea tu. Na sasa ni kukaribishe mwanafunzi wetu uweze kumkaribisha na kumkabidhi mama hiyo risala fupi uliyoisoma ya kuhusu umuhimu wa mazingira, ili naye aweze kukaa nayo, na umeiandika mwenyewe kwa mkono wako. Asante. Huo ndio ulikuwa umbea kwamba ameiandika mwenyewe, hakuichapisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya salamu hizi kutoka kwa wanafunzi wetu, wapita wape mkono meza kuu wote. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako nimkaribishe Bi Amina Baraka kutoka WIPAS kwa ajili ya salamu fupi. Dada yangu Amina, kwa ajili ya salamu fupi, karibu sana. Karibu. Karibu sana.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ndugu mgeni rasmi, viongozi mbalimbali, walimu, wanafunzi na wageni wote tuliohudhuria hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nimeomba kabla sijafanya lolote nitoe kirefu cha WIPAS. WIPAS kirefu chake ni World Islamic and Propagation Humanitarian Services. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani kwamba Allah ametuumba ili tuijenge na kuitunza ardhi, si kuiharibu. Hiyo ni surati Hudi, ni sura ya 11 na aya ya 61. Kwa jambo hili ambalo tuliloweza kulifanya leo hapa, tutambue kwamba tunatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatuambia tena katika surati A'raf, ni sura ya 7 na aya ya 56, na wala msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa mmeshatengenezewa. Tunazaliwa tunaikuta miti, tunazaliwa tunakuta mazingira yakiwa ni mazuri sana, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatukataza kufanya uharibifu wowote. Lakini pia tukumbuke jambo hili la kumwenzi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jambo ambalo ni la ibada kubwa, ibada ambayo faida yake tunaipata tukiwa duniani na hata tutakapoondoka katika ulimwengu huu, kwa sababu unapopanda mti, yeyote atakayekuwa anajificha kivuli, basi wewe unapata thawabu. Yeyote katika mti ule atakapochuma tunda, atakapokula, pia unajipatia thawabu ukiwa upo hai na hata ukiondoka katika ulimwengu huu. Lakini tutambue kwamba tuliambiwa na dada yetu hapa, dada Hawa, kwamba mti kupanda ni ibada au ni sadaka ambayo yenye kuendelea, yani daima sadaka hii haiishi. Lakini kikubwa ninachotaka kukizungumza, tumeona tumeupanda mti, tunaumwagilia maji, mti huu utakuwa na utakuwa bora. Lakini tutambue, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuienzi siku yake hii ya kuzaliwa, kwa kuweza kuyatunza mazingira kwa kupanda mti, kwa sababu mti una maana kubwa sana. Katika mti kuna mizizi, katika mti kuna shina na katika mti kuna matawi. Kwa hiyo tunaposema mti huu mizizi, tunasema ni wazazi wetu. Kwani nyinyi vijana ni mabibi ambao waloweza kutulea sisi katika misingi mizuri. Tukija katika shina tunasema ni mama zetu ambao wanatulea vizuri tuweze kuwa bora na sisi tukaweza kuwazaa nyinyi watoto wetu. Tunatarajia kama mzizi ulikuwa upo vizuri, upo imara, lakini shina pia likawa vizuri, basi tunatarajia matawi ambayo nyinyi watoto wetu muje kuwa ni watoto wema, ni watoto wazuri, ni watoto ambao wenye maadili mazuri katika jamii yetu na taifa nzima kwa ujumla. Inshallah, mwisho napenda kumalizia kumwombea dua rais wetu katika siku yake hii. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na mama zetu wote ambao waliokuja hapa kulifanya jambo hili la kiibada, Mwenyezi Mungu awazidishieni kila la kheri insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin. Amina, asante sana Ukti Amina Baraka kwa salamu kutoka WIPAS. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Na sasa nimkaribishe mwanamke shupavu, mrembo wetu wa Ilala, dada yangu na rafiki kipenzi changu Ashley Ans, mwenyekiti JUWAKITA wilaya Ilala, kwa ajili ya salamu fupi, na kisha atamkaribisha mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, naye mwenyekiti akishamaliza kutoa salamu zake kwa ufupi atamkaribisha mgeni rasmi. Mheshimiwa Ashley Ans, karibu uweze kutupa salamu na utamkaribisha mwenyekiti JUWAKITA mkoa.
Shukran sana mdogo wangu kipenzi Leila Banji, ambaye kwa siku yetu ya leo ndio MC wetu mahiri kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kama mlivyotambulishwa, jina langu naitwa Ashley Hans Leopold, ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu wilaya ya Ilala. Niko hapa kumkaribisha mwenyekiti wangu, dada yangu kipenzi, lakini kabla sijamkaribisha yeye, nilikuwa na machache kidogo ya kuzungumza. Kipekee kabisa namshukuru sana mamangu kipenzi, mwenyekiti wetu wa JUWAKITA Taifa, Hajat Mama Shamim Khan, kwa kuniamini, kwa kuweza kunipa kuongoza kamati hii ya maandalizi ya tukio letu la leo la kupanda miti kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia namshukuru sana dada yangu kipenzi, dada Mariam Miraji Mtambo, kwa uongozi wake bora na kuweza kuniivisha kuweza kusimamia majambo mbalimbali. Lakini pia namshukuru sana mwenyeji wetu kaka yangu Mseti Wambura Marwa, mkuu wa shule ya sekondari Kitunda Relini, kwa mapokezi yake mazuri sana toka siku ya kwanza tulipokuja kukagua eneo la tukio. Ametupa ushirikiano mkubwa na ni kaka mkarimu sana na mchapakazi. Nakushukuru sana kaka yangu Wambura. Lakini kwa kipekee namshukuru sana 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 dada yangu Subira Abbas Mwakibete, ambaye yeye amekuwa chachu katika tukio hili la leo. Nilikuwa nikimsumbua sana, ametuwezesha kupata miti 150 kutoka Maliasili. Nawashukuru wote ndugu zangu kutoka JUWAKITA Taifa, kina mama, kina dada, nawashukuru sana. Na vile vile nawashukuru JUWAKITA mkoa, ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, wadogo zangu. Lakini pia nawashukuru JUWAKITA wilaya ya Ilala kwa kuja kuungana na sisi na kutoka kwenye kata hii ya Kitunda. Lakini pia nawashukuru walimu wa shule hii, wametupokea vizuri, bila kumsahau Madam Hidaya ambaye yeye ni mkuu wa shule ya Kitunda Sekondari, lakini pia ndio msimamizi wa ujenzi wa shule hii akisaidiana na kaka yetu Wambura. Lakini pia nawashukuru vyombo vya habari vikiongozwa na mkurugenzi wetu Aisha Mpatila, mkurugenzi wa habari JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mwanahabari kutoka JMAT. Mwisho kabisa napenda kuwashukuru watoto wangu, wanafunzi wetu kutoka shule ya sekondari Kitunda. Wametufurahia sana toka walivyokuja hapa kutupokea na hatimaye tukaweza wote kushusha miti na kuipeleka eneo la tukio. Asanteni sana wote kwa ujumla wenu. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa muda wenu, kwa kuacha masomo na kuja kutenga muda kuungana na sisi mama zenu. Asanteni sana, nawapenda sana. Napenda sasa nimkaribishe kiongozi wangu, bosi wangu, dada yangu kipenzi Okti Mariam Miraji Mtambo aweze kuongea na hadhara hii. Karibu sana dada.
Basi ukishatupa salamu utatukaribisha mgeni rasmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdat min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, Baada ya salam, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuwezesha kufika mahala hapa kwenye viwanja vya shule ya Kitunda Relini kuja katika happy birthday ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tukishirikiana na watoto wetu kupanda miti na viongozi wakuu wa shule. Natambua uwepo wa mama yetu kipenzi chetu, mama yetu Shamim Khan, mama mlezi katika JUWAKITA Taifa ya mikoa 26. Allah akuhifadhi. Bila kumsahau mama yangu kipenzi Mama Tahera, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Dada yangu, mama yangu Zawadi, mlezi wetu wa kanda ya Mashariki, mama mpole asokuwa na maneno, Allah akuhifadhi. Dada yangu dada Subira Mwakibete, katibu aliyekuwa mahiri mwenye kuijua kazi yake ya ukatibu, mtendaji mkuu katika JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Mama yangu Bi Wahida, mshahiri wetu, mama zangu, katibu wetu, mama yangu kipenzi, rafiki wa mama yangu, Mama Kuruthum, dada yangu ambaye yeye ni mtu muhimu sana katika jumuiya ya wanawake wa Kiislamu, dada yangu Hawa Shafi Hifdhul Quran, Mwenyezi Mungu akusimamie kwa kuweza kuwa dai mkubwa katika jumuiya ya wanawake taifa. Bila kusahau mdogo wangu Amina kutoka WIPAS, mwalimu wetu mkuu WIPAS, katika walimu wa WIPAS, akiongozana na jopo na mwalimu mwenzie aliyokuja kutupa mada hapa, kaka yangu kipenzi ulioweza kupokea JUWAKITA Taifa na JUWAKITA mkoa na WIPAS kuja hapa tukafanya jambo la kiimani kwa ajili ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, kaka Wambura, mkuu wa shule, Allah akuhifadhi, akupe upendo hivyo hivyo. Mdogo wangu Hidaya, yeye ni afisa elimu katika kata hii ya Kitunda Relini, amefanya vitu vikubwa sana katika nchi yetu, katika kata ya Kitunda. Allah akuhifadhi. Na pia tunampongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuifanya nchi yetu nchi ya kupendeza yenye elimu na kuwapa manufaa watoto wetu elimu iliyokuwa bora bure. Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu Mama Samia na akuhifadhi mama yetu. Bila kuwasahau walimu wote walioambatana na mwalimu Wambura na wanafunzi wote wa Kitunda Relini. Mwenyezi Mungu awajalie ufahamu, mzidi kufanya vizuri katika mafunzo yenu mnaowafundishwa na walimu, na muwaelewe na muwasikilize walimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Napenda kuwakumbusha umuhimu wa kupanda miti kwa mtazamo wa Kiislamu. Anayepanda mti viumbe wakafaidika nao, basi hilo huhesabiwa kuwa ni sadakatul jaria. Kupanda miti hulinda mazingira, hutoa hewa safi, chakula na ni njia ya kutunza uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Ni wajibu wetu kama kina mama wa Kiislamu kuendelea kuhamasisha matendo mema kama haya kwa ajili ya kizazi cha Sasa na kijacho. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min muslim, haiwi kwa Muislamu yoyote yule, ya buluzul hasan, ambaye atapanda mche wa aina yoyote au kipande cha aina yoyote, au yazrau zara, au akalima kilimo cha aina yoyote vile, fayakulu minhu tairan, kikawa kilimo kile ni sababu ya ndege kupata chakula kutoka kwenye kilimo kile, au insan, au mwanadamu akapata chakula kutoka kwenye kilimo kile, au bahmatin, au bahimatin, au mnyama akapata chakula kutoka kwenye kilimo kile. Ila kana Allahu bihi sadaka, isipokuwa mtu huyu atakuwa tayari ameshatoa sadaka kupitia kilimo kile ambacho amekilima. Kwa hiyo kama utalima ikawa sababu ya kuja sisi, kama utalima ikawa sababu ya kuja sisimizi akala migomba ile, labda umelima mgomba, basi Mwenyezi Mungu ataleta sadakatul jaria, kwa sababu sisimizi amekula kilimo, labda umepanda cha migomba, yeye akaweza kula, ile ni sadakatul jaria. Amekula ndizi binadamu, ile ni sadakatul jaria. Amekuja nyuki akala matunda, akala maua yale ya migomba, akatoka akaenda kutoa asali, ile ni sadakatul jaria. Kwa hiyo kilimo chochote kitakachotoa manufaa kwa binadamu, kama alivyosema ukti kutoka WIPAS, alivyosema dada yangu Hawa Shafi, kupanda miti siyo hasara, ni muhimu na ni faida kubwa katika jamii na inaweza kutuletea binadamu kwenda peponi, kwa sababu unapopanda mti ukasimama tukapata nazi, unajua mnazi unaweza kufika miaka hata 100 unatupa tu nazi. Kwa hiyo ukipanda mnazi sadaka yake ni kubwa zaidi. Tujitahidi kina mama kuhamasishana kilimo. Kilimo ni upandaji. Kama sasa hivi tunavyopanda mwezi wa Shaaban, mwezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaweza kuistighfar, tunaweza kumswalia Bwana Mtume, tunaweza kujiandaa na mambo ya kheri na kusahau vitu mbalimbali ambavyo havistahiki. Kwa kweli tumpongeze sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kuleta amani katika nchi yetu na upendo katika nchi yetu, na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuondolee mazito, amuongoze katika daraja la juu, ampe uvumilivu, ampe shifaa, ampe kila lilokuwa la kheri kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila la kheri tunamtakia katika siku yake hii ya kuzaliwa, na watoto wetu Mwenyezi Mungu awajalie kama nilivyoambia yaliokuwa mema, na muepukane na mambo mabaya. Akili yenu istaki katika mambo ya shule. Ili wasahau wapenzi wetu wa TBC, tunashukuru kuweza kufika hapa na watoto wetu wa Al Khair wakiongozwa na Ukti Aisha Mpatila, mwanangu kipenzi, Mungu akusimamie na kazi yako. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwa furaha kubwa na mapenzi makubwa na utulivu mzuri uliokuwepo hapa wa adabu kubwa, basi sasa ni time ya kumuinua nyanya wetu, kibibi chetu, mama yetu wa taifa, waziri mstaafu na mbunge wa kwanza mwanamke katika Tanzania hii, mama yetu Shamim Khan. Karibu.
Takbir! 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 Sasa amenipa mtihani, unishikie basi. Jamani, niseme tu kwa ufupi kwamba leo ni siku pekee. Shukrani tayari Maria Mtambo kishatoa kwenu kwa shule yetu ya sekondari, wanajua JUWAKITA wote wa mkoa, wa wilaya, wa taifa, wanafunzi wetu wote na wengine wote walioshiriki kutimiza azma hii ya kumpongeza mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa siku yake ya kuzaliwa. Na kumpongeza kwake ni nini? Ni dua. Hakuna kitu kikubwa kama dua. Halafu kwa vitendo tumepanda miti 150, 53. Nashukuru kwamba katibu wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, Mwalimu Subira Mwakibete ni mwenzenu katika elimu.
Yes.
Na tumeona tumtumie yeye. Kwa hiyo tunakushukuru tena Mwakibete, jina lako nimelijua sasa. Nilikuwa namuita Subira, Subira, maana huyu hapa kishatamka nyanya. Kwa hiyo naruhusiwa kukuita Subira. Kwa hiyo nilikuwa najua Subira, Subira, Subira njoo, kumbe mtu mkubwa we. Maana nilikuwa namuita Subira, Subira tufanye. Leo ndio nimejua kumbe mtu mkubwa kweli, mwalimu mwenzangu. Na mimi nimekuwa afisa elimu, naona wote, lakini afisa elimu wako we bomba. Jamani, mwimbaji aliyeimba kwa kweli kafanya kazi nzuri, kazi nzuri, yani ame cover up historia kamili ya mama yetu. Labda niseme tu kwamba mama yetu kipenzi alizaliwa tarehe 27 Januari kama leo katika pale Pemba, Makunduchi, kijiji cha Kizimkazi, mwaka 1960. Mama yetu alizaliwa siku hiyo. Na leo tumekusanyika hapa kumenzi kwa sababu ni mama yetu, ni rais wetu. Rais wetu anawatawala Watanzania milioni 60 katika nchi yetu. Milioni ngapi? 60. Kwa hiyo ana haki kubwa tumwenzi. Lakini pia katika kumwenzi kuna wenzangu wamezungumzia katika Qur'ani, wamesema wala msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa. Naomba nirudie, wala msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa. Hii ipo katika Qur'ani sura ya 7 aya 56. Tumeambiwa hivyo. Kwa hiyo leo tumepanda miti. Mwalimu mkuu na mkuu mwenzako Hidaya.
Yes.
Hakikisha mnatunza na kutunza. Kila mtoto mpe mti wake na muandike kabisa, mti namba 1 yuko Shamim, namba 2 yuko Wambura, Namba 3 yuko Maria Mtambo. Sasa hapo mtawadhibiti.
Yes.
Lakini sio tu tumepanda basi bye bye, inatakiwa miti itunzwe. Halafu pia dini ya Kiislamu inasema, ewe Mwenyezi Mungu, mjalie Mheshimiwa Rais wetu afya njema, maisha marefu, hekima, busara na ulinzi. Mwezeshe kuendelea kulitumikia taifa kwa haki, amani na uadilifu. Lakini pia vitabu vyote vya dini, maana hapa tuko mchanganyiko, tuko Waislamu na tuko wasio Waislamu, si Wakristo pia mpo?
Yes.
Tena nimesimama naye. Yes. Amesema haraka. Yes. Mimi nimeolewa.
Ndio. Ndio.
Naomba ninukuu katika kitabu cha Biblia. Heri taifa ambalo Mungu wake ni Bwana. Zaburi namba 33 aya 12. Na pia Mungu akawachukua wanadamu akawaweka katika bustani ili waitunze na kuilinda. Sijasema mimi, ni kitabu cha dini. Kwa hiyo sio agizo letu la binadamu, pia ni agizo la dini zetu, Uislamu na Wakristo. Sasa kinachotokea nini in the real sense? Miti, tunapanda miti mchana, usiku wahalifu wanakata miti au wanachoma misitu. Kwa hiyo kazi inayofanywa ni sifuri. Sasa kinachotakiwa, tuna sheria zetu nzuri tu kuwakamata hao wahalifu. Kwa hiyo naiomba serikali, hao wahalifu wachukuliwe hatua, kwa sababu hakuna faida ya sisi kupanda miti mchana, usiku wenzetu wanachoma. Naomba sana, ukipita kila kona unakuta mkaa, na tayari tumeambiwa kuna mpango wa nishati safi. Kwa hiyo naiomba serikali yetu, hebu isimamie hiyo bana. Bila matendo wanasema actions speak louder than words. Actions speak louder than words. Hapa tumeact pia, lakini bado je, miti iliyopandwa leo, miti hiyo ina usalama? Na sio hapa tu, kwa sababu tumepewa maagizo na serikali kwamba siku ya leo tupande miti Tanzania nzima, na wengi wameitika. Leo tangu juzi mimi natazama TBC, maana ndio wao ndio waanzilishi. TBC ndio wameuza jambo hilo, na sisi wote tumelidakia. Kwa upande wa JUWAKITA, mikoa yote 26 leo wamepanda miti katika maeneo yao. Katika wilaya zao pia wamepanda miti kama tulivyopanda sisi hapa. Naomba sana tutunze miti. Sasa naomba nitoe mifano halisi. Mfano halisi aliyefanya mama katika kipindi chake, maana kafanya vizuri, ndio maana leo tunamkumbuka, si ndio? Kwa upande wa elimu mama kafanyaje? Uboreshaji wa miundombinu ya shule na vyuo. Mfano halisi ndio hapa, au sio? Jamani, mfano ndio huu. Maana kuna wengine wanauliza Mama Samia akafanya nini? Jamani, hamuoni? Hamuoni ile chokifanya?
Macho yapo. Vijana mpo? Mpo kabisa? Sio mnafuata tu mkumbo. Tizama kazi hii. Stori tatu. Aliyesimamia, aliyeleta hela bila idhini yake ni mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia. Hebu tuseme wote, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia Suluhu
Umeona hii? Wanafunzi wataongezeka, walimu wataongezeka, ajira za walimu kwa upande wa elimu tu. Na mfano mkubwa ni hapa tulipo, na tulivyoambiwa na Bisubira hapo Mwakibete, bosi wenu huyo, kwamba kuna shule hakuna miti. Tumeona tuje hapa, na tumekuja hapa, usafiri wote tumepewa na WIPAS. Huyu mama aliyekaa hapa, huyu aliye kwenye mwenye nikabu, hawa wana taasisi yao WIPAS pale Kibaha, wana elimu nzuri tu toka shule ya watoto wadogo mpaka juu huko. Mkifika Mama Tahera, siku moja utupeleke tukatembelee WIPAS pale Kibaha, tukaone mazuri naofanya. Tutaona, maana kuna habari ya elimu, kuna habari ya afya na vingine vingi. Kwa upande wa afya, mama kafanyaje? Ujenzi na ukarabati wa hospitali, vituo vya afya na zahanati. Yaani leo hii ukienda mikoani, ukienda wilayani, unakuta majengo mazuri na madaktari wapo, madawa na madawa pia ipo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Upatikanaji wa vifaa tiba na dawa, kuimarika kwa huduma za afya ya mama na mtoto. Kazi hii kubwa akafanya yeye. Of course amesaidiana na wenzake, lakini mawazo yalikuwa yake. Kwa upande wa miundombinu, barabara, madaraja, bandari na viwanja vya ndege. Yaani leo ukienda Tabora, yani uwanja ule mkubwa mzuri. Nenda sijui hapa Dar es Salaam utafikiri uko Ulaya. Mikoa mingi tu kishajenga. Miundombinu, mnaona hapa flyovers, unakwenda juu, vup, kazi yake. Mabara, of course kuna mengine bado atafikia, tumempa nafasi yake ya miaka 5 atakamilisha, mradi sisi tuwe naye. Kwa upande wa reli SGR, reli jamani, hii reli hii mimi nimesikia ni wa Morogoro. Nikipanda hapa saa 12 Mwalimu Wambura, saa 1:30 niko nyumbani. Lakini zamani mpaka gari, mpaka utafute nini, masaa 3 mpaka masaa 4. Kafanya kazi yule mama jamani. Dua zetu ziwe kwake, tusimsemeseme. Amefanya kazi. Na waombeni vijana, msijiingize katika mkumbo ambao sio hauwafai. Haya, katika utalii mmeona pitch film movie yake inayoitwaje? Royal Tour. Si mmeona? Tumewapata watalii wengi wameongezeka mwalimu.
Yes.
Watalii kwa sababu ye mwenyewe kajitokeza. Royal Tour. Jamani, bado afanyeje? Bado afanyeje huyo mama? Kafanya mengi. Tumuombee huyu mama, tuwe nao. Ye leo ni birthday yake, tunamtakia kila la kheri ili aweze kutuongoza kwa kipindi chake cha miaka 5 hii. Alafu najua tu kufuatana na katiba ya nchi yetu miaka yake 10 itatimiza. Baada ya hapo ataingia mwingine atakayeingia.
Hatuwezi kutabiri leo, lakini mradi yeye yuko hapa, ndio anatutawala, ndio mwenzetu, mwanamke mwenzetu, tumheshimu, tumheshimu, tumtolee maneno mazuri jamani. Baada ya kusema hayo, mwalimu, nimekusikia mna upungufu wa vitu vingi, tutatazama.
Yes.
Sisemi natoa ahadi, lakini tukirudi tutaitana na tutazungumzia. Isipokuwa kimoja nilisahau katika majengo ya sasa, sijui wewe ndio msimamizi, si ndio mwalimu? Mwalimu yuko wapi mwalimu? Wewe si ndio msimamizi wa ujenzi? Naomba nikuulize, katika ujenzi siku hizi tunawafikiria watu wenye ulemavu. Je, mmeweka nafasi yoyote ya vijana wa walemavu ili waweze kufika juu na kurudi?
Nafasi ipo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa sababu mimi najua wakati nilikuwa nafundisha mimi miaka ile ya nyuma tulikuwa tunawabeba.
Hapa kuna ngazi kwa ajili ya walemavu na pia kuna vyoo kwa ajili ya walemavu.
Jamani, takbir!
Yes.
Takbir!
Yes.
Sasa hii wazo la nani hili? Si la mama?
Yes.
Dr. Samia Suluhu Hassan. Vijana wetu wenye ulemavu tayari wana nafasi zao. Wakati wangu mimi nafundisha hapakuwa na nafasi, tulikuwa tunawabeba. Kwa hiyo hili mimi kwa kweli nimeshukuru, maana walikuwa wanasema hivi na mpaka leo, oh, sisi watu wenye ulemavu mnatutenga. Naomba mfahamu kwamba hatuwatengi, uwezo mdogo, lakini shule hii tayari wamezungumzia mambo mazuri. Na mwisho, Mheshimiwa Mwalimu, naomba nikukabidhi biskuti hizi na keki. Hebu naomba nipeni. Mwalimu njoo hapo basi. Simama. Lete, nipe mfuko. Naleta na keki.
Zote?
Keki moja.
Hii.
Zawadi hii ni ya wanafunzi, nimeambiwa wanafunzi wengu hapa vijana maana nimeambiwa mi nyanya. Kwa hiyo vijukuu, vitukuu nawaachia, tukitoka na nyinyi mfurahie. Na mwalimu nakuomba wapewe vijana. Wapewe nani? Vijana. Njoni. Vijana msilale. Vijana msilale. Na sisi na wao hawalali. Lali la na wao hawalali.
Wenzenu mbona hawaji kule? Wale wa kike mbona hawaji?
Jipigie makofi pale ulipo vizuri. Na sasa nimkaribishe dada yangu, rafiki yangu, tupe neno la shukrani. Baada ya hapo nitamkaribisha Okta Amina Baraka kutoka WIPAS ili aweze kutufungia kwa dua. Karibu sana dada yangu.
Nasubiri we huyu.
Allahi taala barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Awali ya yote, mimi ya kwangu ni machache sana, ni neno la shukurani. Lakini kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kukutana leo katika kumbukizi ya mama yetu kipenzi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah kuwepo hapa na kuwa na uhai siku hii ya leo, na haswa katika upandaji wa miti wa kumbukizi ya mama yetu. Miti ni uhai na uhai ni miti. Kwa hiyo ile miti yetu tuliyoipanda sio vibaya siku moja moja tukawa tunakuja kuichungulia na kuona hii miti kweli inaendelea kuishi. Na mwalimu, tutaomba utusaidie kutuchungulia chungulia, na sisi tutakuja. Mimi nitawawakilisha wenzangu. Sasa kwa kweli ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wafuatao. Kwanza ni mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, mkurugenzi wetu, au labda niseme kwanza kwa nini mimi nimepewa jukumu hili na viongozi wangu wakubwa kabisa wa JUWAKITA taifa na mkoa. Mimi ni katibu wa mkoa, lakini nina kakofia kingine kadogo. Mimi ni afisa elimu wa jiji hili la Dar es Salaam, nikiwa mkuu wa idara ya utumishi wa walimu. Wamezoea kuniita katibu tume ya utumishi wa walimu. Lakini vile vile mimi ni coordinator wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo professionally mimi ni mwalimu. Walimu wenzangu naomba msimame, kwa sababu hawa ndo ninawashukuru sana waliokuwa na wazo hili la kutufikisha hapa. Jamani, walimu wa Kitunda, walimu wenzangu wote, mwalimu mkuu mama yangu kipenzi Mama Shamim Khan, tunakushukuru sana. Walimu nawashukuru sana, bila ninyi tusingefanikiwa. Asante sana, mimi ni Mnyakyusa, asante sana. Sasa baada ya kumshukuru mkurugenzi na walimu wenzangu, kwa kweli shukurani za pekee ziende kwa afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam, kaka yangu kipenzi Daktari Alhaji Musa, Mwalimu Musa. Tulikaa tukashauriana, tukasema hapa Kitunda ndio panafaa, kwa sababu kwanza ni mfano wa kuigwa. Mama anafanya kazi pamoja na yote, tuhakikishe kwamba na tuseme ukweli kutoka kwenye moyo wetu. Hata ukiusikiliza moyo unasema mama asante, kitu kama hiki nani anaweza? Kama si mwanamke nani anaweza? Jamani, nasema kweli au naongopa? Tumwombee kila laheri mama yetu, awe na umri mrefu na afanye kazi yake na afanye mengi makubwa kuonyesha mwanamke anaweza. Asante mama, Mungu akupe umri mrefu. Lakini si kaka Musa peke yake, kuna mdogo wangu kipenzi, mkuu wa idara ya maliasili. Huyu dada hajawahi kutuacha. Siku moja mama nitakuja kukutambulisha kwake. Anaitwa Teresia. Yeye nikimwambia tu Teresia miti, anasema dada, nenda kachague. Miti inauzwa, lakini kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, mkuu wa idara ya maliasili anasema dada, miti tena kwa ajili ya JUWAKITA, nenda kachukue. Mungu ampe umri mrefu, Mungu amuhifadhi, Mungu amuhifadhi sana. Namshukuru na tunamshukuru kwa dhati. Lakini kama nilivyosema, nawashukuru walimu wenzangu, nawashukuru wanajumuiya hapa ya Kitunda Lelini. Wapo wakina mama hapa, jamani, pungeni mkono. Wako wakina mama wa JUWAKITA na wakina mama waliozunguka mazingira haya ambao wanajua nini thamani ya uhai, nini thamani ya mti. Kwa kweli Mungu awahifadhi, Mungu awape umri mrefu. Kama miti yetu inavyopepea na nyinyi mpepee hivyo hivyo.
Vingine napenda kuwashukuru watoto wangu, watoto wangu wazuri. Mmefanya kazi nzuri sana. Mmemshangilia mama. Alafu mnaonekana nyinyi mnapenda mazingira. Hata nikiwaangalia nyinyi ni watoto wazuri sana. Mtafaulu muende mpaka chuo kikuu. Na vile vile napenda kuwashukuru wanajuakita wenzangu. Kwa kweli wakina mama, asanteni sana. Asanteni sana, mmeweza kufika, mmeweza wakina mama, kumbe nyinyi mnaweza. Mnaona wamevaa na nguo zao za kijani kuonyesha uhai. Sawa jamani? Kwa kweli nashukuru sana. Lakini mwisho kabisa, rafiki yangu mdogo wangu Hidaya, hebu simama. Huyu ni rafiki yangu lakini mdogo wangu sana. Asante sana Hidaya. Asante, nimemwambia Hidaya hakikisha kila kitu kiko sawa. Nikaenda pale, Mwalimu Wambura, hebu simama basi kakaangu mpenzi. Hawa watu jamani ni majembe. Yaani kama tuna majembe, haya ni majembe. Jamani, Mungu awatunze. Nawashukuru sana sana sana. Nasema asante. Wamefanya kazi nzuri, wamethamini, wamejali, wanaheshimu na wanafuata sheria, kanuni na taratibu za Mwenyezi Mungu na za utumishi wa umma. Asanteni sana. Mwisho kabisa najishukuru mimi mwenyewe jamani. Sisahau jamani, na mimi mniombee dua Mwenyezi Mungu anihifadhi tuendelee kupanda miti. Baada ya kusema yote haya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah. Jamani, tunashukuru wote, asanteni sana. Bila kusahau, nilitaka kuwasahau jamani, mbona alafu nyinyi nilikuwa nawaambia mtaanguka huko, msikae pembeni pembeni. Hawa wamefanya kazi kubwa sana kila siku, yani kazi yao wao kutuhabarisha. Taarifa zetu hizi ziko mubashara, si ndio jamani? Kwa kweli Mwenyezi Mungu awahifadhi, awahifadhi watoto wangu wapendwa, wadogo zangu, nyinyi watoto wangu. Mungu awahifadhi, tunashukuru sana. Awape umahiri mkubwa zaidi ya hapa, mfike mbali, muweze kuhabarisha habari za hawa wamama na habari za nchi nzima na utendaji wa mama yetu anayezaliwa leo. Happy birthday Mama Samia. Happy birthday kipenzi chetu, President of United Republic of Tanzania, Mama Samia oye! Wakina mama wa JUWAKITA oye! Jamani, walimu wote wa Kitunda Lelini pamoja na afisa elimu kata, Mwalimu Musa pamoja na mkurugenzi wa jiji oye! Asanteni sana.
Suratul Mubaraka, Al-Fatiha.
Fika nyumbani.
Amina. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ruzukna tawfika taa. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe uwezo wa kutii amri zako, wa bu'da almasia, tuwe mbali na madhambi, wasudika nia, nia zetu ziwe safi, warfa'na alhurma, na tujue vya kuvipa heshima, wa akrimna bilhuda wal istiqama, na utukirimu kwa mwongozo na msimamo. Wasaddidil asnatana biswawabi wal hikma, na uongoze ulimi wetu kutamka maneno sawa na hekima. Wamlaa qulubana bil ilmi wal maarifa, na ujaze mioyo yetu elimu na maarifa. Watahhir butunana minal harami washubha, na uyasafishe matumbo yetu kutokana na vya haramu na utata. Wakfufu aidiana ani dhulma wasarqa, na uifunge mikono yetu kutokana na dhulma na wizi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sayaj'al ba'da usri yusra. Allahumma sayaj'al ba'da usri yusra. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ama baada ya kumaliza dua, kwa sababu tuna watoto, naomba wote kwa pamoja tusome Alam Nashraha moja. Mwenyezi Mungu ajalie watoto wote malengo yao yatimie, na kwa mujibu wa Alam Nashraha hiyo Basi waje kuwa ni watoto wema, kwani watoto ni macho ya mzazi na kila mzazi ana imani ya kuwa mwanaye aje kuwa mwema. Lakini pia kwa sababu tupo kwenye mwezi wa Shaaban, basi Alam Nashraha hiyo ikawajalie hata wale wenye uzito, Mwenyezi Mungu akawafanyie wepesi, wawe ni wenye kufaulu. Wakipata matokeo watukumbuke tulifanyiwa dua siku fulani, kina mama walikuja. Wote kwa pamoja tusome Alam Nashraha na tutamswalia Mtume mara tatu. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asante.
Unaangalia Al Kheri Online TV.